Kidogo ndio uonekane. Kidogo tu. Ndugu, mimi naitwa Abubakar, mimi ni Muislamu. Nampenda Yesu, nampenda Ibrahimu, nampenda Josefu, nampenda kila mtu. Je, wewe dini gani?
Mimi ni hivyo tu.
Unasema unaitwa nani?
Mimi James.
James Ng'ang'a, James Geshohe ama James nani?
James.
Bwana James. James, nadhani James ni jina la ubatizo.
Naitwa James.
Ndio, dini yako?
Kubali na James.
Nimekubali dini yako.
Sasa dini iko na maana gani? Dini.
Kwa nini dini ina maana?
Uliza maswali ya Biblia.
Sasa nakuuliza hivi, ndio nimekuuliza pia nimekuuliza. Ndio, wewe unamwamini Yesu?
Mimi sana.
Eh?
Sana.
Unamwamini Yesu kama nani?
Kama Mwokozi.
Mwokozi. Sawa sawa. Mimi pia vile vile namwamini Yesu, ile namwamini kama nabii wa Mungu.
Si ni sawa tu.
Ni sawa eh?
Eh.
Sasa mimi nakualika bana, uje twende msikitini, hapo ndio Yesu yupo.
Msikitini. Ni sawa?
Sasa eh?
Siku gani?
Kuanzia leo.
Si ni sawa?
Eh?
Eh.
Sasa wewe kwenda msikitini itabidi uwe Muislamu, yani maana yake usilimu.
Siwezi.
Eh?
Siwezi.
Kwa nini?
Kuna sababu zangu.
Sababu zako.
Mm.
Je, kuna swali yote ungependa pengine kuniuliza kama Muislamu?
Hakuna. Mm.
Sawa, sasa mimi ningependa kukuuliza ya kwamba je, unakwenda kanisani Jumamosi au Jumapili? Kwa maana kuna baadhi wanaokwenda Jumamosi na wale wanaokwenda Jumapili. Wewe unakwenda lini?
Kanisa ni nini?
Wewe ndio utanisaidia, wewe ni Mkristo.
Kanisa sio manyumba. Hapana, hapana. Kanisa sio manyumba. Hizi manyumba sio kanisa. Wewe unabeba kanisa kama ni nyumba. Unaona? Lakini kanisa ni mwili wa Kristo. Tusome Biblia.
Soma, fungua Biblia. Tunaambiwa leo kanisa ni mwili wa Kristo. Kwa hivyo wale wanaokula mwili wa Kristo wakisema ni nini pia wanakosea, kwa maana wanakula kanisa. Tufungulie ndugu yangu.
Na ukianza mabishano mimi
Asema bishano ndugu yangu, tunafundishana. Atufundishani.
ukianza kuongea hivyo
Basi. Watu wengi wanataka kusikiza. Basi ndugu yetu James anatufungulia kitabu cha Biblia ili aweze kutuonesha kwamba Kristo kanisa ni mwili wa Kristo na tunasubiria kwa hamu na gamu.
Sasa 1:23.
Bado tunazidi kusubiria ndugu yetu akifungua kitabu cha Biblia. Hapa tuna Qur'ani, hapa tuna Biblia. Kwa hivyo kwa mtu yote ambaye kwamba ana swali lolote, ndugu yetu akitafuta, hebu nimsalimie dada. Dada, ujambo?
Sijambo.
Ndiyo, unaitwa nani?
Rahabu.
Rahab Ohoro waku.
Mwega biũ.
Ndio, Rahab bana, unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Mimi nilimelelewa kwa kanisa ya ACK, but saa hii siendi.
ACK. Toka kidogo kwa nini kwa barabara. ACK. Je, katika kanisa lako la ACK, je, mnaamini, mna imani gani? Je, mnaamini kwa Mungu yuko?
Eh, Mungu wako.
Wangapi?
Mungu Roho Mtakatifu, Mungu na Roho Mtakatifu, Mungu mwana wa Mungu na Roho Mtakatifu.
Wangapi hao?
Watatu.
Watatu. Kwa hivyo je, Mwenyezi Mungu anamwambia Musa katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza. Mungu anamwambia Musa katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Yaani usiwe na miungu mingine isipokuwa nani?
Yeye Mungu.
Sasa je, ukiwa na Mungu watatu na Mungu amekataza kuwa na Mungu watatu, anasema Mungu ni mmoja. Je, uone umemkosea Mungu?
Hapana, juu Mungu Yesu ni mwana wa Mungu na alitoka mbinguni. Roho Mtakatifu pia ni roho kutoka kwa Mungu. So hapo hakuna ati Mungu mwingine.
Ndio nasema wewe ukimwona Yesu utamhitaji Yesu
Mwite mwana wa Mungu na ni mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu. Je, mama yake naye ni nani?
Mama yake alikuwa anaitwa Miriam, Mariam.
Mariamu. Kwa hivyo Yesu akimwona Mariamu atamhitaje?
Sasa ma mama yake,
Akimwona Mungu
baba yake.
baba yake. Wewe natumai una baba na mama, si kweli? Je, mama yako pengine anatokea sokoni wakati wa jioni na baba yako anatokea kazini wakati wa jioni, Baba yako, mama yako anataka kuonesha rafiki zake ya kwamba yule anayekuja anamhusu kwa jambo fulani. Atasema yule ni nani wangu?
Atasema ni mzazi wake,
Yaani mama yako anamuona baba yako anakuja. Ana marafiki zake, mama yako anaambia wale marafiki zake vipi?
mtoto wake amemuona.
Yaani wewe si una baba? Una baba. Baba yako atamhitaji mama yako.
Si baba yangu ataita mama yangu.
Anamhitaji?
Hebu uliza tena.
Baba yako amemwona mama yako. Anaweza kuniambia atamuita bibi au mama au mke?
Muita mama. Eh.
Mke wangu, si kweli?
Mm.
Naye baba akimwona mama, mama akimwona baba atasema yule ni mume wangu, si kweli?
Mm.
Kwa maana wamejaliwa kupata mtoto kama wewe, si kweli?
Mm.
Sasa Yesu na Mariamu, Mungu na Mariamu wamepata mtoto anaitwa nani?
Yesu.
Sasa Mariamu akimwona Mungu atamhitaji?
Yesu akimwona Maria
Mariamu akimwona Yesu akimwona Mariamu anamhitaji?
mama.
Mama. Na Mariamu akimwona Mungu
Pia ni baba yake.
baba nani?
Juu saa hii, wacha najua penye unakujia. Saa hii wewe umezaliwa na baba na mama.
Ndio.
No, uko kuna mwenye unaamini Mungu. The same the way.
Ndio mimi nakuuliza kwa mfano, nakuuliza Mariamu atamuita Mungu baba ama atamuita mumeo?
Hata kwao. Mungu ataita nani?
Yaani Mariamu amezaa na Mungu mtoto mmoja anaitwa Yesu, si ni kweli?
Eh.
Sasa yule mmezaa na yeye unamuitaje wewe?
Mwenye tumezaa na Yesu ni mume wangu.
Ala, na Mariamu na Mungu wamezaa mtoto mmoja anaitwa Yesu. Je, Mariamu watetanaje na Mungu?
Ni huyo ni Mungu wake.
Ni Mungu wake.
Eh.
Je, wewe unaweza kumuita baba yako, unaweza kumuita pengine bwana yako baba yako?
Hapana.
Sasa itakuwaje Mungu wa Mariamu amuite Mungu baba yake na aliyekuwa wamezaa mtoto mmoja?
In short ya kumuita Mungu unaweza muita baba. Ama tunasemaga aje?
Sasa
Eh?
Kuna kitu moja unakosea. Yesu hakuzaliwa na Mungu. Maana Mungu si hana mwili kama sisi.
kweli.
Haikuwezekana hivyo. Ule tu Mungu ni Roho Mtakatifu alizaa na Mariam. Si Mungu akazaa Yesu na Mariamu. Maana Mariamu
Hapo ni kweli?
Ukweli.
ni kiumbe.
Mariamu ni
Mwanadamu, si ndio Mariamu?
Ndio.
Lakini Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo ule Yesu hakuzaliwa na Mungu.
Sasa ikiwa Yesu hakuzaliwa na Mungu, ni kumaanisha aliumbwa na nani?
Sisi, mimi vile mimi najua ni kuwa
Nishike hapo kidogo. Okay, acha nike hapa.
Yesu alikuweko hata hiyo mbele.
Ndio.
Kwa hivyo kukuja tu hapa kuzaliwa na Mariam ni yawe binadamu akuja apitie mambo yenye sisi yenye tunapitia magumu. Kama ni kuchapwa, tunaamini alichapwa, alikufa na akafufuka. Na sisi tunaamini ya kwamba sisi tutakufa na tutafufuka.
Ndio, wewe unaamini kwamba Yesu alikufa?
Mimi naamini Yesu alikufa na akafufuka.
Alikufa?
Na akafufuka.
Hebu kitabu kimoja hapa ningependa tusome mimi na wewe pamoja. Kitabu cha Biblia Mathayo 12:38. Dada pia usiondoke uweze kusikiza hapa. Ndugu yangu apate kuniambia kama haya maandiko ni kweli ama ni mimi ndio naona vibaya ama pengine tafsiri yangu na tafsiri vibaya. 12:38. Angalia hapa ndugu yangu. Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kutoka kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Unaona eh? Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Wapo wao umeelewa vipi?
Mimi vile naelewa mambo ya Yesu ni kuwa wakati huo ni kama wakati huu. Kunayo Yesu aliyekufa msalabani na kunao watu walikuwa wanajiita hata Yesu. Hapo ndio kunakuwa na nini? Na matatizo.
Sasa kwa mfano andiko hili limesema Yesu anatoa mfano wa Yona. Anasema kama Yona alivyokuwa katika tumbo la samaki siku tatu mchana na usiku, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa katika moyo wa nchi. Je, wewe unisaidie tu, Yona alipokuwa katika tumbo la samaki siku tatu alikuwa hai ama alikuwa amekufa?
Alikuwa uhai.
Alikuwa nini?
Uhai.
Na Yesu anasema mfano wake ni kama wa nani?
Wa Yohana.
Wa Yona.
Wa Yona.
Yona ambaye kwamba unaniambia katika tumbo la samaki alikuwa nini?
Alikuwa uhai.
Na Yesu anasema pia siku tatu hiyo ambayo kwamba mnasema alikufa atakuwa kama nani?
Yona.
Yona. Yona ambaye kwamba alikuwa nini siku tatu?
Alikuwa tumbo ya samaki. Tumbo ya samaki.
Alikuwa amekufa hai.
Alikuwa hai.
Kumbe naye Yesu atakuwa hai siku tatu, hata kufa kwa hiyo siku tatu, kwa maana anasema mfano wake ni kama wa nani?
Hiyo haiwezekani hivyo kwa sababu Yesu alikuwa msalabani na akauawa na akakufa.
Sasa ndugu yangu ndo nakuuliza.
Huko kaburini ndivyo aliwekwa kaburini kama amekufa, siku ya tatu akafufuka.
Ndio mimi nauliza swali fupi tu. Na Yesu amesema mfano, kwa hivyo Yesu anaweza kuwa ni mkweli ama muongo?
Yesu ni mkweli.
Na anaposema mfano wake ni kama wa Yona alivyokuwa katika tumbo la samaki siku tatu, anaashiria siku tatu zipi? Na hali ya kuwa tunajua Wakristo na imani ya kwamba Yesu alikufa na baada ya siku tatu akafufuka. Na Yesu anasema hizo siku tatu ambazo kwamba ni mfano wa Yona katika tumbo la samaki atakuwa hai, na yeye atakuwa hai pia vile vile.
Yeye alikufa na akasulubiwa. Yesu kupelekwa kaburini, alikuwa amekufa, siku ya tatu akafufuka.
Sasa ndio Yesu alisulubiwa juu ya nini?
Juu ya dhambi zetu.
Dhambi zako. Je, wewe wakati Yesu yuko hai ama Yesu anasulubiwa, wewe ulikuwa umezaliwa?
Mimi sikuwa nimezaliwa.
Dhambi gani Yesu alikufa na wewe ulikuwa hujazaliwa?
Kuna ile dhambi ya kwanza.
Wana binadamu wote. Sisi ni kizazi ya wenye walikuwa.
Ndio nauliza?
Sisi kitu yenye iko, sisi tukua tunazaliwa na dhambi.
Ngoja kidogo, mimi nauliza swali moja. Galatia 3 mstari wa 10 na Galatia 5:6 nasema kila mtu atachukua furushi lake mwenyewe. Andiko kama katika hiyo katika Biblia unalijua? Inaposema kila mtu atajichukua furushi lake mwenyewe, unaweza kufafanua vipi?
Kila mtu ataubeba msalaba wake yeye mwenyewe.
Asante. Kwa hivyo Yesu hakubebea mtu msalaba.
Alibebea watu. Wakati umeokoka ile dhambi zote zina.
Sasa swali ambalo kwamba nakuja ndugu yangu kidogo pale unataka kunichanganya kidogo. Mimi ninavyojua msalaba si ishara ya wokovu. Ni kweli ama si kweli?
Vile mimi naamini msalaba, siamini ni kitu muhimu kwangu. Mimi msalaba si kitu muhimu kwangu.
Asante sana. Na kwa hivyo kama msalaba si kitu muhimu kwako, je, Bwana Yesu asulubiwe msalabani si kitu muhimu?
Ile msalaba ni ambao mimi naamini damu ya Yesu Kristo ndio yenye nguvu, si ile msalaba aliyoibeba.
Asante sana. Sasa mimi kitu kimoja ningependa kukuuliza swali moja kabla tujakwenda mbele katika swali la msalaba. Je, Yesu alijitoa mwenyewe aje afe ama ilikuwaje?
Ilikuwa lazima afe.
Ndio nauliza kwa mfano, tunavyojua ni kwamba Yesu hakutaka kufa. Ndio mara nyingi Yesu alikuwa anajificha. Sijui kama unajua hiyo habari. Je, kama wewe umejitoa, mimi najitoa kwa ajili ya watu. Kwa nini nisijitoe kwa nife, lakini Yesu alikuwa anajificha?
Kifo si kitu ya kutaka ati ufe, lakini kama hiyo ilikuwa tu njia ya Mungu, lazima angekufa hata kama hataki ama anataka.
Asante na ubarikiwe sana. Kuuliza je, mimi kuna baadhi ya maandiko nimesoma katika kitabu cha Biblia nikapata kuona ya kwamba mpango wa Yesu kufa msalabani si mpango wa Mungu.
Mimi naamini ilikuwa mpango ya Mungu.
Sasa ngoja kidogo tusome hapa Luka 22:3. Soma mimi na wewe kidogo. 22:3 unaona? Inasema ilikaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka, na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiogopa watu. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi watakavyoweza kumtia mkononi. Tunaona hapa mtu ambaye kwamba amehusika pakubwa sana ili Yesu apate kusulubiwa ni Shetani. Sijui kama Shetani alimwingia Yuda, kweli si kweli?
Ni kweli.
Baada ya Shetani kumwingia Yuda, Yuda akachukua nafasi hiyo kwenda kumsaliti nani?
Yesu.
Yesu akauawa kwa ajili ya dhambi za nani?
Zetu.
Kwa hivyo aliyesababisha Yuda kumsaliti Yesu nani?
Rudia tena.
Aliyesababisha Yuda kumsaliti Yesu ni nani?
Hiyo ilikuwa mambo ya Mungu.
Ndio nauliza, Shetani anaingilia mpango wa Mungu?
Shetani kitu alikuwa anataka, hakuwa anataka Yesu ashinde. Hivyo lazima angeingilia. Hata sisi shetani anatuingilia ndio tushinde.
Ndio nauliza hivi, je, msalaba ni ushindi ama si ushindi?
Msalaba. Mimi naamini mambo ya damu, siamini mambo ya msalaba.
Ndiyo, Yesu kufa pale msalabani akamwaga damu ni ushindi si ushindi?
Hiyo ni ushindi.
Alafu nani aliyesababisha huyu Yesu kusulubiwa msalabani akamwaga damu ikawa ni ushindi?
Hiyo mambo yote ni ya Mungu.
Nani akamwingia Yuda?
Huyo ni shetani tu akuja mjaribu.
Kwa hivyo
Kama sisi vile saa hizi sheria hakuna kuua na watu wanauawa.
ndio mimi nauliza.
Watu wanaiba na hakuna sheria inasema tuimbe. Shetani akikuingilia unaenda na unaimba.
Asante sana ndugu yangu.
Kwa hivyo hiyo haikuwa hiyo si mpango ya mwanadamu ati aende aibe. Aende aibe, aende aibe. Hiyo haikuwa. Hiyo si sheria.
Ndio. Sasa ndugu yangu, kitu kimoja mimi ninavyofahamu ni kwamba wewe unaamini Yesu amelaniwa?
Yesu hajalaaniwa na mtu.
Asante sana. Sasa kitu yaani mbarikiwe.
Yeye ni mbarikiwa.
Hebu nishike kidogo kitabu yangu tu. Naona kidogo ndio iwe rahisi mimi kufungua hapa. Ni kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa 13. Hapa Mungu anaturahisishia vitabu inafunguka kwa wepesi. Galatia 3 mstari wake ni wa 13. Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya.
Ya mti.
Kwa hivyo kama Yesu alianguka juu ya mti amefanywaje?
Hapo sijui. Lakini kitu mimi naamini kuwa wakati huo ni kama wakati hata sasa hizi kuna Yesu. Mtu anajiita Yesu.
Najua sana Watongoreni.
Na huyo si Yesu mwenye naamini. Kwa hivyo wakati mmoja kama sitakuwa duniani mtu akuje aulizwe mambo ya Yesu, labda ataulizwa mambo ya huyo Yesu, lakini si Yesu mimi mwenye namuamini.
Sasa huyu ninayemzungumzia ni Yesu Kristo. Yesu
Aliyefanyika msalabani.
sasa ndio Kristo alitukomboa ndio,
Lakini siku hizi kuna Yesu na watu wengi wana, hata Mathayo 24 inasema kutatokea manabii wa uongo na Wakristo wa uongo.
na Wakristo uongo. Nao watatoa ishara kubwa na maajabu ili wapate kuwapoteza taa yamkini walio wateule.
Na sasa wao kama watajiita Yesu, kuja uniulize kuhusu hiyo Yesu, na huyo Yesu si mimi nimemwamini. Mimi naamini tu Yesu wa Nazareti.
Sasa bana, ndugu yangu, kitu kimoja hapa tumepata Kristo alifanywa laana kwa ajili yenu. Unakubali laana kwa ajili yenu?
Alifanywa nini? Hiyo sijakubali.
Basi wewe tunazidi kushirikiana na wewe, ni kumaanisha wewe unakubali ya kwamba Yesu hakufa na hakusulubiwa.
Yesu alikufa na akasulubiwa msalabani, lakini huyo kama kuna Yesu mwingine hakusulubiwa katika Biblia, mimi simjui.
Basi
Na hata sina haja na kumjua yeye mwenyewe.
sasa nakuuliza sasa swala la msingi ni kwamba je, huyu Yesu ambaye kwamba wewe unaamini kwamba alisulubiwa likiwa hai ama akiwa amekufa?
Alisulubiwa akiwa uhai.
Na je, ikiwa itapatikana andiko katika Biblia inasema huyu Yesu alisulubiwa akiwa amekufa, je, itakuwa ni kweli?
Mimi nimekuambia katika Biblia unaweza ukapata Yesu mwingine, lakini mwenye mimi naamini alikufa na akafufuka.
Mimi ni kitu kimoja nimepata kuelewa na kujua ni kwamba Yesu ambaye kwamba yuko katika Biblia, Qur'ani ama Qur'ani imeelezea vizuri, Qur'ani imeelezea vizuri, Qur'ani sura 4 157. Hii ndio imani yetu sisi kama Waislamu. Ningependa ku Qur'ani 4:157 tutafunga nini yetu kwa kutamatisha na ndugu yetu hapa. Qur'ani 4:157 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim wa kaulihim inna katalna masihu Isa ibn Maryam Rasulullah wa ma kataluhu wa ma salabuhu walakin shubiha lahum. Inasema hivi kwa lugha ya Kiswahili, kwa ajili ya kusema kwao, hawa ni Wayahudi walikuwa wakisema wakati walikuwa katika mji wa Arabuni kule Maka, wakiwa wanamtishia Muhammad ya kwamba Muhammad baada ya kueneza Injili na ujumbe wa Mwenyezi Mungu ni mmoja, wakawa wanamtishia na kumwambia watamuua kama walivyomuua Bwana Yesu. Sasa Mwenyezi Mungu anamtoa shaka na anamtoa wasiwasi, anamwambia hiyo ni msemo tu wao Wayahudi kusema kwao wamemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Yani Qur'an.